Habari ya saizi, mimi naitwa Oswald wa Nyavuni TV na leo nimemfuata mzee wa Kilinge kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea mitandaoni, hasa linamhusu Ally Kamwe pia, na tutazungumza naye kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kupigwa pale kwa Mkapa kesho Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Tutazungumza naye mawili matatu mzee wa Kilinge, tutajua kile alichonacho kutuambia kuhusiana na hasa Ally Kamwe. Habari yako mzee wa Kilinge?
Bwana, shukuru Mwenyezi Mungu. Mambo vipi?
Sisi tunamshukuru mzima, lakini
Ala, mzima wa afya, wele afya, mambo mengine.
aise, safi kabisa. Nataka twende moja kwa moja kuzungumzia sakata hili la Ally Kamwe. Wewe umelipokeaje?
Kwanza mimi nimelipokea ni tofauti, naweza nikasema nimelipokea tofauti au nimelipokea kwa mtazamo mwingine.
Ndio.
Haya ndio mategemeo ambayo nilikuwa naangalia na nategemea kwa TFF, kwa upande wa TFF kwamba wanaweza wakafanya vitu ambao vya hovyo, unaona bana, vitu kama hivi.
Ndio.
Nimetegemea yani mimi nilipokea tofauti kabisa, lazima niseme ukweli.
Kwa nini umelipokea tofauti hasa?
Kwanza nimestuka. Nimestuka kwa sababu kufungiwa kwa yeye, ambao jambo ambalo naona ni kitu ambacho labda cha ajabu. Unaona bana, kafungiwa yeye, lakini alikaa nani Ahmed Ally bado yupo na vitendo ambavyo alivyovifanya, akavifanya vitendo vya hovyo na kaongea hovyo. Kwa maelezo ambao niliyopata kutoka kwa yani ile barua jinsi alivyosema au alivyoandika andiko lake Ally Kamwe alivyoliandika lile andiko, nimeona andiko ambalo kaja lile andiko sio yeye kaishutumu TFF.
Ndio.
Lile andiko yeye kuishutumu TFF. Unaona bana, yeye yani alisikiliza wachambuzi siku hiyo wanasemaje, umeelewa vizuri, na ikawa amechambua yeye ndo akaongea kauli yake akaandika lile andiko, lakini lile andiko hakuna alipoitaja Simba.
Ndio.
Lile andiko kataja neno kolo, sijui unaelewa vizuri, kataja kolo.
Ndio.
Sasa kama lile andiko kataja kolo, unaona bana, yeye wanamuita wanampeleka kule, unaona, kwenye kamati ya maadili aende akaelezee, umeelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Ina maana ni kitu ambacho anathibitisha kwamba huyo aliotaja Simba ni kolo kweli, jina aliyosajiliwa Simba ni kolo, amake yeye kaitaja kolo. Wao wameenda kushutumu kwamba yeye mechi za Simba ndo alizokuwa anazizungumzia yeye, kasema hao makolo wenu.
Lakini hapo hapo inasemekana kwamba Ally Shabani Kamwe alikuwa anaituhumu TFF moja kwa moja na sio kuituhumu Koro, hasa tukizungumzia Simba Sport Club, na ndio maana adhabu ya miaka 2 kukaa nje ya kujihusisha na michezo imemjia. Wewe unazungumzaje swala hilo?
Kwanza mimi nasema swala la kushutumu TFF ndo mtu kufungiwa, angefungiwa jemedali. Angefungiwa jemedali, ila kitu kinachombeba kwa sababu Karia na jemedali ni marafiki mabesti.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Jemedali kashutumu mechi ya Young Africans, umeelewa vizuri, na JKT Tanzania.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Na nani? Sole JKT nani? Wa Singida.
Na Singida.
Young Africans na Singida. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Kasema TAKUKURU ingie kati ule mchezo waangalie Singida, iwezekani wachezaji wao kuacha wapi? Kuwaweka benchi waingie kipindi cha pili.
Benchi. Ndio.
Maana yake ni kuna kitu ambacho kimefanyika na nini? Yaani kama wameachiana, kama yani kama agizo maalumu.
Ndio.
Yeye jemedari kaongea kauli hiyo. Maana yake kama kufungiwa angeanza kufungiwa yeye kwanza kwa sababu ni chochezi.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kachochea tena kaongea neno ambao ukubwa kweli kweli, ina maana wamepanga matokeo kati ya Singida na Yanga Afrika, wamepanga matokeo.
Ndio.
Umeelewa? Yeye angetoka hadharani, wangemkamata kwanza, athibitishe jemedari Saidi mwana Kazomali.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Lakini kitu kinachokuja wanamwataki Ally Kamwe. Unajua sio kumwataki Ally Kamwe, watu wanashindwa kuelewa.
Ndio.
Sio sababu huyu Ally Kamwe. Chuki hii ipo kwenye upande wa Yanga. TFF Yanga waipendi.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu ukiangalia waliofungiwa sisi katika viongozi wetu ni wengi mno.
Ndio.
Katika utawala huyu hapa bana nani huyu nani Karia.
Ndio.
Umeelewa? Utawala wa Karia umefungia watu wengi na umemfungia watu wa Yanga wengi kuliko Simba.
Lakini hapo kumekuwa na maswali sana mengi wakijiuliza kwamba Kwa nini Yanga tu wasemaji wa Yanga wamekuwa wakipitia sana katika swala la kufungiwa, na baadhi tofauti tofauti wamekuja na maneno tofauti ya kuzungumza kwamba wasemaji wa Yanga wanajiamini sana. Tukirudi hapo nyuma, Jerry Muro pia alifungiwa, Manara pia alifungiwa, na hasa limekuja tena kumkumba Ally Kamwe. Hapa katikati kwa wasemaji wa Yanga kuna nini?
So semaji wa Yanga Makolobela, mbona sahau? Makolobela Sikaria huyu huyu ndio aliyomfunga Makolobela, akamwambia angalia hata TV. Sikaria huyu huyu ndio aliyomfunga Makolobela, akamwambia hata TV uruhusiwi kuangalia. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake Antonio Nugaz. Sawa.
Ndio.
Bumbuli pale. Umeelewa? Kuna mambo yaliibuka. TFF hii, umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa kitu ambacho kinachokuja, hawa wadili sana na wasemaji hawa. Wanadili na Yanga.
Ndio.
Yaani hawa wanadili na Yanga kwa sababu nisikilize vizuri nikwambie.
Ndio.
Leo Ahmed Ally kaita Azamu sawa sawa nzi wa chooni. Umeelewa? Kaita klabu ya Azamu sawa sawa nzi wa chooni.
Ndio.
Hili jambo limekufia wapi?
Ndio.
Hili limefia wapi? Hili limefia wapi? Limezungumzwa?
Haijazungumzwa.
Waandishi wa habari au wachambuzi wamelishadidia? Jemedari kalichambua hili jambo?
Hapana.
Kalishadidia, yani kalishikia bango? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kuita mzi wa chooni ni klabu kubwa kama ile ni kudhalilisha. Na alafu ukiangalia Azamu ni brandi vile vile inayebeba nini?
Ndio. Ina kampuni ya Azam.
Inayebeba na kampuni ya Azamu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na Azamu huyo huyo ndo anadhamini, ikadhamini ligi.
Ligi.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Maana yake sasa unaenda klabu unaita mzi wa chooni. Ina maana leo mtu ambaye akivaa jezi ya Azamu, yani tayari anasema mzi wa chooni hao. Ina maana brand inafanyaje?
Ndio inakufa.
Inakufa. Je, kawahi kuitwa Ahmed Ally?
Bado hatujawahi kusikia hiyo kesi, ndio tunaisikia kwako sasa hivi.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hajawahi kuitwa. Sasa tunakuja lingine. Huyo anatuita sisi nyuma mwiko.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Nyuma mwiko kwa maana gani?
Ndio nisikilize, anaita hivyo hivyo. Wale nyuma mwiko FC. Umeelewa vizuri? Ina maana yeye analenga kwetu sisi.
Lakini si imeandikwa nyuma mwiko?
Nisikilize vizuri, sisi hatujaandika hivyo.
Mmeandikaje nyie kwenye nani yenu ya Yanga?
Unaona bana? Yaani sisi hatujaandika hivyo anavyosema yeye nani nyuma, yani yeye anavyosema nyuma mwiko tu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
FC sisi tunaitwa nyuma mwiko FC.
Kwa hiyo daima mbele nyuma mwiko, si ndio imezungumza?
Umeelewa vizuri? Unaona neno hilo?
Ndio.
Kauli imetangulia wapi?
Daima mbele.
Daima ndio ilivyoandikwa.
Mbele. Na mwiko.
Nyuma yeye anaita nyuma mwiko FC. Sisi tunaita nyuma mwiko FC.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba imeleta tafsira nyingine.
Tumemshtaki. Ndo nisikilize. Leo jambo lingine kasema, kamuita Pacome yule kwamba Pacome, unaona bana, kachoka kuchoma sindano kama mjamzito.
Ndio.
TFF iko wapi? Wamemfungia? Wametathmini?
Ndio.
Umeelewa vizuri? Yaani kiongozi kama anasimama na wanampigia makofi. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Wamewahi kumuita kamuonya au akamfungia? Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Anasema Pacome kachoka kuchoma sindano kama mama mjamzito. Umeelewa vizuri? Mchezaji wa mpira minzi yake tena katukana kabisa. Alafu akasema Pacome tunamfikiria fikiria, tunaongea naye aje huko, lakini babu, umeelewa vizuri?
Ndio.
Wakati Mwakalebela aliwahi kuongea kwamba Chama tumeongea naye, Simba akaja juu wakamshtaki Mwakalebela.
Ndio.
Sijui na vizuri.
Ndio.
TFF wakampa ban Mwakalebela. Umeelewa? Lakini leo anasema huyu Faisal mchezaji wetu. Ni kwati Faisal mchezaji ana nini? Ana mkataba na Azam. Yeye Ahmed Ally anasimama mbele ya media anasema Faisal mchezaji wao. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake ni nini ninachotaka kusema? TFF wanaangalia upande mmoja. Wanataka kusababisha vita katika nchi hii ya mpira.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Babla aliwahi kutukana hapa. Akasema ligi ya kipuuzi, ligi ya kipumbavu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tutaanzisha uwanja wetu. Babla huyo huyo. Tageni huyu huyu kawahi kuikashifu ligi hii. Tunaenda Mangungu huyu huyu kawahi kuikashifu ligi hii. Kasema ligi ya kipuuzi, tunahama ligi. Ina maana kaidharau ligi.
Ndio.
Tutaenda hata Zambia kucheza. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Je, wamechukuliwa hatua gani? Hizi kanuni ziko upande wa Yanga tu, ina maana kanuni hazilenge na huku. Hawa hawana maovu. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Leo Ahmed Ally kasema Yanga na Singida ndo maadui wa Simba. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Unaposema maadui ni tafasiri moja wapo mzito kubwa. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Adui sio rafiki kwa mtu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Na uadui mtu hawezi kuchambua eti adui kiasi hiki kiasi hiki, hapana, adui ni adui tu.
Adui adui tu. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Leo TFF wamemuita Kakalio alivyosema, hajaitwa, hajakanywa na hajaonywa na hakuna faini yoyote.
Hajaitwa.
Sijui unaelewa vizuri? Ukitafuta maovu ya Yanga na Simba wasemaji, umeelewa vizuri?
Huyu Ahmed Ally anaongoza, na ndio maana akasema ukimwona Makonde wote yuko Simba huyo kichaa.
Ukiona Makonde lote yuko Simba, huyo ni kichaa.
Mnaona vizuri?
Huoni kama kauli yako pia inaweza kukufunga hiyo?
Hii ni fungi. Umeelewa? Hiyo ni fungi. Mimi si ndo rais wa Makonde? Kuna rais mwingine wa Makonde? Mimi ndo rais wa Makonde. Mimi ndo nayepitisha wa Makonde kwamba huyu kakizi vigezo za kuwa Makonde.
Ya Makonde.
Mimi ndo rais wa Makonde Kusini. Umeelewa vizuri? Wa Makonde wote unayoona, mimi ndo rais wao. Wametaka hawajataka, umeelewa? Mimi ndo rais wao kwa sababu ndo ninawasemea. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kuna Makonde mwingine unaweza kumpata kama mimi? Wewe unaweza kuzunguka, unaweza kumpata Makonde kama mimi?
Sijawahi kuona.
Anetoa za ndani unaweza kumpata kama mimi?
Sijawahi kuona.
Unaweza kumuona Makonde wote ambao ogopi kama mimi? Umeelewa vizuri? Maana yake mimi ninakuja. Ahmed Ally huyu huyu akasema mechi na Dodoma Jiji. Aliojiwa kwamba refari kapendelea penati, nasikia penati ile ya mchongo sijui, akasema hiyo ndo maana ya ubaya ubwela. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hao wanasema watasema mpaka viungo vyao vyote, kila kiungo cha mwili kitasema. Tusi kubwa lile. Kaitwa, kakanywa. Ina maana yeye kathibitisha ule ni ubaya ubwela.
Hajawahi.
Maana yake ni nini? Maana yake refa anachokifanya wamemtuma. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Sasa hizi kanuni kina Karia msiweke tu. Karia yatamfika maneno kwa sababu yeye ndo rais. Yaani wewe ukiwa kidampa uko chini huwezi wewe kupata maneno, lazima muone rais. Umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Yaani shutuma yeye ndo rais, lazima muone. Ndo yeye yani aliobeba nini? Aliobeba nembo.
Ndio.
Ina maana kila mtu akisema bwana Karia, Karia kwa sababu ndo rais. Hivi vitu vinavyotokea kamati hii zote, hizi sio kamati huru. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hizi sio kamati huru, ni kamati fake. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake ninachotaka kusema ni nini? Umeelewa vizuri? TFF sio kufungia ndo dawa. Kusikiliza maoni ya watu ndo dawa, wafanyie kazi. Maswala ya marefari, wengi wanaongea kuhusu marefa Tanzania hii. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kama hivyo wafungie hata vyombo vya habari. Nasri yule pale mbona kawahi kuongea kwamba Simba kama marefa akichezesha haki wangekuwa nafasi ya 5 au ya 6. Mbona Nasri kasema? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Je, leo mbona hajamfungia? Sio chochezi. Kama naona wanadai chochezi, sio chochezi. Umeelewa vizuri?
Mchecheto. Ndio.
Maana yake ni nini? Kitu anachokifanya TFF ni kitu ambacho yani kuiporomosha brandi ya Yanga. Kuonekana watu wa Yanga ndo wana matatizo, klabu ya Yanga ndo ina matatizo tu, haina uweledi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hiyo ndo propaganda waliotengeneza. Alafu wanapeleka wanaenda kumfungia nani msemaji, yani kipindi cha kwenda dabi. Umeelewa vizuri?
Na hapo hapo unahisi kwamba hili tukio ambalo limetoka Ally Kamwe, je, linaweza likawatoa mchezoni kuelekea mchezo hapo kesho na dabi na Simba Sport Club?
Yani kuna asilimia ipo. Umeelewa vizuri? Nisikilize nikwambie.
Ndio.
Kuna asilimia ipo. Yani kitu Kamwe wamemruhusu kwenda kuongea na media leo.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu ya kuendea hii mechi na tafaruku uliotokea na watu jinsi wanavyounguruma, umeelewa, na Yanga.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana Ally Kamwe karuhusiwa kwenda kuongea na media toka jana mpaka leo. Lakini kwa habari za kuaminika kabisa TFF huyu wamemfungia, wanasubiri mechi ya dabi, umefanyaje?
Ndio. Ndio.
Wafu watoe nini? Ripoti.
Ripoti. Kwa manake uhakika kabisa Ally Kamwe amefungiwa miaka 2.
Umeelewa vizuri? Mimi ninakwambia sihitaji mbambamba. Umeelewa vizuri? Haya ni maelewano tu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Ukiona hawajatoa likanyamazika, wameangalia wameona vuguvugu itakuwa kubwa, maandamano itakuwa mti mzima.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Yaani uoga itakuwa umewashika. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza wanaogopa. Pili, umeelewa vizuri? Wameona sasa hivi tukitoa haraka hii na tunaiendea idabi, Yanga kapotea, hapa itakuwa tuwezi kuzuia. Mimi nataka nikwambie jambo moja, duniani katika kitu chochote huwezi kukuzuia kikitoka vurugu kama watu wa mpira.
Ndio. Ndio.
Misri wenyewe wameshindwa kuzuia.
Ndio.
Sijui wapi wameshindwa kuzuia. Ukisikia popote, umeelewa vizuri?
Ndio.
Watu wa mpira, kwa sababu watu wa mpira yani wana mapenzi kuliko kitu chochote. Umeelewa vizuri? Mimi ninakwambia watu wa mpira yani wakiamua jambo ni ngumu sana.
Ndio.
Kwa maana hii serikali wawe macho kwa TFF inavyofanya.
Ndio.
Wanatengeneza sumu. Yanga na Simba sasa hivi wamekuwa maadui.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Sumu hii inatengenezwa na TFF na Simba wenyewe, baadhi nayo wachambuzi.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Ina maana sasa hivi hakuna urafiki. Angalia watu tuzikane sasa hivi. Hilo ni kweli. Zamani ukifungwa mtu wa Yanga, Simba anakuja anakupa hela.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Pole bwana, chukua kiroba iko cha mchele kale na mkeo. Umeelewa vizuri?
Ukapunguza nani maumivu.
Ukapunguza machungu. Kama vipi ngoja nikubebee, nikupelekee. Mtu wa Simba akifungwa na Yanga, inapigwa goma na yeye atulia kimya, inaletwa chakula, inaletwa hela, inaletwa vitu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa hivi hakuna hilo jambo, sio kwamba hakuna kivipi. Kizazi kilichoingia hiki. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ambayo jinsi wanavyofanya wanajua wenyewe, yani mila na desturi za Simba na Yanga ziming'oka. Sasa hivi leo baki ni nini?
Zimeng'oka.
Ni vita. Kwa maana hiyo sasa ni kitu ambacho nachokuambia. Ili TFF wasipokuwa macho kwa mambo hayo wanayofanya, watakuja kulia baadaye.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Watakuja kulia. Hii nchi ya amani, lakini kwenye mpira, swala la mpira halinaga amani. Mimi nakwambia swala la mpira mtu linamkereketa kuliko kitu chochote. Kwa maana hiyo serikali lazima uingilie kati. Hii TFF iangalie mara mbili mara mbili ikoje? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa maana hiyo kwanza, kama wao wamemfungia makosa aliyofanya haya niliyozolesha kwa Ahmed Ally, nayo basi wangetafuta makosa aliyofanya yapo mengi tu, wangempiga hata nyundo miezi 8 hata mwaka na yeye.
Hata mwaka.
Umeelewa vizuri?
Kwa kumuonyesha.
Maana yake kuangalia kitu ambacho kwamba nyinyi mmefanya kosa, wewe umefanya kosa, kosa kubwa, na wewe umefanya kosa, kosa dogo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini aonekana yeye katukana, yeye kaizungumzia. Sasa ninachosema mimi kitu kimoja. Yani sasa hivi sasa basi kama vipi Ahmed Ally hasituite sisi nani nyuma mwiko, tutamshtaki, tumshtaki basi.
Nyuma mwiko. Kwa lakini akiitwa nyuma mwiko, je, ni makosa? Lakini si kwa wataka malizie daima mbele nyuma mwiko.
Tuitwe hivyo. Young African Sports Club.
Ehe.
Young Africans Sports Club.
Africa Sports Club. Ehe.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma. Sasa inaweka kifupi.
Huwezi kuweka kifupi, yani jina lako kwa wewe ukienda serikalini eti ukaitwa Muhammad basi eti katisha yuite Mudi, wakati kuna wengine wamezaliwa tu wanaitwa Mudi. Haiwezekani hilo, ni tusi. Umeelewa vizuri?
Kwa nyuma mwiko ni tusi.
Sio, yani ukisema nyuma mwiko ni yani ni kashfa.
Tafsida nyingine hii.
Tafasida nyingine. Daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Nakupata vizuri.
Ndio kitu ambacho yeye kibidi aseme, anajua huyu anasema nini. Lakini Ahmed Ally vitu alivyofanya akavifanya vingi. Sasa hii TFF, mimi nalia na TFF. Hii TFF kufungia fungia watu sio ndo tiba. Kufungia fungia watu sio ndo tiba. Ni ushamba ambayo yani mpira uendi. Yani unajua TFF wanachokifanya, unajua wanakuwa kama wanandoa.
Wanandoa tena?
Mimi nakwambia TFF wanachokifanya, anajua kama wanakuwa kama wanandoa.
Bwana.
Nisikilize, wanandoa wanagombana wenyewe ndani. Akija mgeni wanacheka. Wanajifanya hakuna ugomvi wote.
Ndio.
Ndio sasa na mpira unakopelekwa. Umeelewa vizuri?
Sasa kwa nataka kuniambia kwamba wanandoa kwa maana kwamba yaani mwanandoa wa TFF ni nani?
Ndio nisikilize. Ndo chama. Umeelewa vizuri? Hii chama chao cha soka hiki. Hizi kamati zao hizo. Umeelewa? Kwa sababu wakija CAF hapa anatuona tuko okay. Wakija nani FIFA anatuona tuko okay. Lakini ndani humu tunafanyana vitu tunaficha.
Ndio.
Kama tunaamua kila mtu aligalambua ya tunayefanyiana, ni vitu ambavyo tutafika, yani tutavurugana, kwa sababu ukiangalia kitendo alichofanya Gamondi, Yanga wameamua tu kumaliza. Kitendo alichofanya Fetoto, Yanga wameshindwa tu, yani wamemaliza. Umeelewa vizuri? Yani udugu ndo upo. Na hii jambo kwa sababu toka karine karine kutokana na klabu liko pamoja. Umeelewa vizuri? Maana yake kuna vitu watu wanakubali.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Maana yake kuna vitu ambavyo vinafanyika afu wanaitana sebleni, wanafanyaje? Wanamaliza, wanasema family life ni ndugu. Umeelewa vizuri? Ni siasa. Umeelewa vizuri? Sasa mpira hatujaacha uchezeke.
Ndio.
Hatufuati kanuni za mpira na hatufuati taratibu za mpira. Yani kufungana fungana ni kutishana.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Unamtafuta mtu, yani ni kuficha maovu yako. Yani wewe ukipenda sana kushitaki mtu unaficha maovu yako.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Yaani huyu kaongea akanishutumu, unamfungia. Huyu kaongea unamshutumu, kakushutumu sijui kitu fulani. Sikiliza yale maneno. Yana mantiki?
Mantiki.
Yanajenga? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini wewe ukiwa kwamba kweli ukizungumzia upande wa marefa, marefari ni kweli. Yaani marefari wanafanya vitu vya madudu na vitu vya hovyo na vitu ambavyo hata duniani hakuna. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Makosa yapo, lakini sio makosa wanayofanya marefa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Anafanya makusudi, maagizo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hivi mtu anapiga kichwa peke yake mpira, Mechi JKT na Ken Gold. Mechi na JKT Tanzania anapiga kichwa mtu peke yake, alafu anaambiwa refa anapuliza inakuwa penalti. Hivi swala hili TFF mko wapi? Si makusudi. Umeelewa vizuri? Sasa mtu akiongea mumpige nyundo. Yaani nyinyi mmejificha kwenye kufungiana tu. Nyinyi hakuna makosa mnayofanya na nyinyi.
Ndio.
Nyinyi hauko kwa viongozi, nyinyi mna makosa kibao, mna makosa mengi mnafanya, lakini je, kwa ajili ya kumfungieni hayupo? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mimi nataka kusema jambo moja tu.
Ndio.
Hii TFF ijiangalie, ijitathmini. Hii TFF hii toka imeingia madarakani, fungia fungia mikoa nyingi. Alafu fungia fungia kwenyewe upande mmoja tu. Hai balance. Yaani kutafuta huku wamefanya kosa na kweli wamefanya kosa. Na huku kosa wamefanya kweli wamefanya kosa. Wanaogopa upande mmoja. Hii ni mipango imefanyika Dubai.
Hii ni mipango imefanyika Dubai. Bane, huyo ni mzee wa Kilinge ambao ukimpa mic bwana oga anajiachia, anajimwaya mwaya, anazungumza yale yote ya moyoni ambayo yamemkwaza, yamemuhuzi. Na mimi ni Oswald kutoka hapa Nyavuni TV, tukutane tena wakati mwingine. Ciao.